Akili ni nywele, kila mtu ana zake, umeelewa vizuri. Kama Zai amepata pesa, basi wanatumiana, kwa sababu hata yeye naye si msanii, kwa hiyo ina maana hata kakaaji pia anatumia brand ya Zai huko jua kali na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo basi watu wanapelekana mjini, lakini mwisho wa siku tena tunashukuru Mwenyezi Mungu, sio mbaya, ni mpenzi wake
Na Zai pia akitumia hela maana sio mbaya kwa sababu eh
kama hivyo anataka kwenda kupelekwa Ufaransa, si ile anatoka kwa nani? Kwa Haji Manara. Kwa hiyo ni mahaba hayo, ndugu yangu, usikasirike, tafuta mwenzio mwenye hela tafuta mwenzio.
Inshallah kheri.
Tumalize hili hapa.
Ni kazi.
Tumesikia unajua Mapozi iko mtandaoni sasa hivi.
Yes, Mapozi.
Mapozi watu wamekuwa compete, oh, Jay Melody na
Mapozi na
Ah, kwanza sema kazi nzuri.
kazi nzuri.
Wa hatuitaki
Ila kazi imekuwa pale ambapo watu wanazungumzia kwamba kama Jay Melody kamfunika bosi wake na Juma Lokole hivi, au Jay Melody kaimba sana mle ndani.
Ah, kizuri kinazungumziwa siku zote. Ukiona mpaka kazi inapigiwa kelele, mpaka kazi inatolewa mifano kwa baadhi ya watu ambao wanafanya kwenye ile kazi, basi ujue kazi imeenda mjini, kwa sababu hajaimba Mr Blue na Diamond, nani amini Mr Blue, Diamond na Jay Melody, hajaimba Jay Melody na Diamond peke yake, lakini watu wengi wamebaki kwa Diamond na Jay Melody kwa sababu Diamond hajawahi kufunikwaga kwenye nyimbo yote, sio ya kwake mpaka nyimbo za kushirikishwa. Hii imeletwa chachu kwa sababu kwa mara ya kwanza Jay Melody ameshirikishwa na Diamond, umeelewa vizuri, alafu kapasuka. Yaani kiukweli mule kapasuka, kijana kaimba, umeelewa vizuri. Uimbaji wa Jay Melody tofauti na Diamond. Mule angeimba labda tuseme Jay Melody na Marioo, sawa, uimbaji wao unafanana, umeelewa? Tungesema hapa sasa tuwashindanishe, labda Jay Melody na Alikiba, melody zao zinataka kufanana, sijui Jay Melody sijui na Zuchu, nani kafunikwa hapo, tukasema sawa, lakini kwa Diamond ni tofauti, umeona mapigo yake ni tofauti na Mr Blue tofauti. Sema yeye kachangamsha kwenye wimbo, kaunakishisha nyimbo, imekuwa nyimbo kwelikweli. Kafanya kazi, kapewa nafasi kaitumia,
Sababu pale Diamond angekuwa yupo sasa usingesikia wanamuongelea nyimbo tena.
Kwa tumekubaliana kwamba Diamond kafunikwa.
hajafunikwa, ana radha yake mule ndani, anafunikwaje wewe? Yaani ukisikiliza radha ya Diamond unaisikia, Jay Melody unamsikia. Sasa acha kumsikiza Jay Melody na kutuma sasa hivi, nenda kamsikize Mr Blue, tuliza akili yako, alafu mtarudi kwangu, msikizeni Mr Blue.
Alikuwa kama
Sawa sawa, Juma kama anko, hongereni bana.
Asante.
Naona penzi limeitika. Marioo kafanya ya kwake, kibendi kimeonekana, Paula mjamzito, mashallah.
Asante sana, nashukuru Mungu. Asante sana, nashukuru Mungu.
Hivi na miezi mingapi ile?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwani mimi nimemwambia ana mimba?
Eh?
Mimi nimemwambia ana mimba?
Si ameonekana kwa Bugatti siku ile pale tumbo kiko mbele.
Hapana, ile nguo yake ya Cinderella kavaa anko wangu, nguo yake nzuri imechanua ya Cinderella.
Juma. Mimba haijifichi Juma.
Kwani mimba inarudi nyuma? Si inaenda mbele. Ikitokea mtaiona na mimi nitakuja hapa.
Na wameshaonekana zaidi ya mara moja wakiwa clinic.
Kwani pale ni kliniki, si hospitali tu ya kawaida. Kama alikuwa anaumwa UTI, kaenda kujitibia.
Eh? Kwa alipelekwa na Marioo, ya pili akapelekwa na mama yake mzazi.
Ndio, binadamu jamani, na yeye ni mgonjwa anaumwa.
Kuna clip zimeonekana lakini
Kwa hiyo asiende hospitali, basi akielekea anaenda hospitali na mimba.
ankali.
Hapana, bado ikiwepo tutashukuru Mungu. Kwani najificha? Sitaomba heri. Kwani anaishi na kaka yake yule?
Nasikia na miezi mitatu.
Daimeda na kusema nini?
Daimeda family friend ana ya kwake ya ndani.
Hapa
Mi Juma nataka useme neno moja kutokana na urafiki wa Masha na Gigy. Tunaona kama umerudi hivi.
Alright, alright. Hawa ni mabaipola.
Unawaambia nini?
Kwa hiyo kama ni mabaipola msiwafuatishe sana.
Masha njoo hapa.
Msiwafuatishe sana, muda wote kinawaka. Yaani wao hawa ugomvi wao sasa lipo hivi.
Hivi kwanza wao wanagombanaga nini kwanza na Gigy?
Ugomvi wao ni wawivu. Hawana ugomvi wote. Masha akiwa na rafiki mwingine, Gigy anakasirika. Gigy akiwa na marafiki mwingine, Masha anakasirika. Kwa hiyo hawanaga tu ugomvi, sio wamechukuliana wanaume, sijui wanaga pigo, sijui wamepolana hela. No, yani Masha akianzisha urafiki na mtu mwingine, Gigy ananuna, hataki. Anataka wewe tu. Kwa hiyo ndio ugomvi wao mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi wamepatana. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Wewe ndio umewapatanisha au?
Mimi. Mimi na Jaiva.
Kwa nini Jaiva?
Nilikuwa na Jaiva kwa sababu Jaiva mjamuona.
Alikuwa
Alikuwepo.
Sauti yako tu.
Jaiva alikuwepo pale ndio kupo.
Jaiva.
Jaiva.
Jaiva. Jaiva.
Ulikuwa umemiss shoga yako Gigy, eh?
Oya Gigy.
Acheka.
Ulikuwa hujamiss kweli? Unataka kuingia DM kama vinakushuka vinakupanda.
Umbea unataka kumpa afu unashindwa kutoa.
Ulivyomwona Gigy ilikuwaje kwanza Masha?
Masha, tupe story kidogo, ilikuwaje?
Baba ipola.
Masha, ilikuwaje hiyo siku kidogo tu?
Masha njoo uongee basi kidogo. Ulimiss Mama Maira, eh? Ulimiss Mama Maira?
Ulimmiss?
Ile kicheko kimenijaa sana.
Ulimiss Mama Maira?
Kwa nini unasema hivyo?
Eh? Si najua ndio shoga yako mkubwa, ingawa tu kama alivyosema nani Juma.
Eh, shoga yake ndio.
Mimi na yeye tunapendana sana, alafu ni marafiki wa muda. Kwa kama mimi nawashauri tu tunapendana.
Hautamchamba tena sasa.
Ah,
Tuzungumzia ujauzito wa Esma vipi? Miezi mingapi?
Ana ujauzito hata mmoja huyo aliropoka.
Esma ujauzito wake una takriban wiki 3. Mpigie simu. Wiki kama 3 sasa hivi. Mwambie naitandika zulia kabisa ni mjamzito. Kwani anishinda kakake?
Wewe meneja yake na nani?
Eh, Jembe One, Mr. Jembe One. Eh.
Penzi limeitika.
Ah, limenoga.
Uliona kile kichambo ambacho alikiposti kwenye akaunti yake ya Instagram?
Nimeona.
Aliwachamba watu, wacheni kumDM bwana wangu.
Eh.
Oh, unajua kidogo.
Ni wengi wengi wanamDM kwa kweli.
Na mastaa pia.
Watu wanamDM sana, wanamDM sana Jembe One. Kwa hiyo waache kumDM Jembe One. Eh, ule sasa hivi anaelekea kuwa mume wa mtu na ameshatambulishwa Mtwara huko. Eh, Esma ashafika, ashapika panya wa kutosha.
Piga Kwa maana ya kwamba Wanakula panya.
Panya wa kutosha. Watu wa Mtwara kwa panya.
Kwa maana wanakula panya.
Ah, Utajuta.
Kwa maana ya kwamba wanakula panya.
Eh.
Eh?
Ah, sasa wa Makonde mila zao eh.
Mwanao tayari Esma anategemea kuolewa siku za karibuni.
Very soon, very very soon. Mwaka huo katika. Ah, Diamond ni kaka na yeye mtu wa mwisho kupewa nilio. Pale kuna mama, kuna wajomba, kwa Diamond yeye ni mtu wa mwisho, atapewa taarifa.
Juma, ulionaje hii ya Mama Dangote kumkataa Zuchu waziwazi?
Kwani kamkataa?
Eh, alisema wao ni mfanyakazi tu wa Kwenye masuala ya mahusiano
Ah, of course ni mfanya mama nikwambie kitu, mama ni mtu ambaye hawezi ku